Haleluya, haleluya! Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Siku ya leo ni siku ya baraka ambayo Bwana ametupa neema ya kuwa na siku ya leo tarehe 23 mwezi wa tatu. Watoto, ninaomba msiondoke kwanza. Leo tuna mtoto ambaye anaimba, aliniomba nimpe nafasi aimbe, na mimi nilimwahidi aimbe. Naomba nimpe nafasi. Mmoja amepewa Biblia, watoto naona na mwingine anataka kuimba. Naomba Godlove kama yupo aweze kusimama. Asante sana, usimwangalie hivyo. Wakati wa maadhimisho yetu ndipo nilipomwona Mungu, wakati walimwita, kasema huyu mtoto ni wa nani? Lakini nikashangaa kumbe ni mtoto wa mwalimu wa watoto. Naomba mwalimu wa watoto asimame mwenye mtoto huyu. Asante sana. Huyu ndiye mama yake. Huyu ni mwalimu ambaye tumefundisha wote sana kwenye huduma ya watoto. Naona Bwana amemwinulia mtoto ambaye ana huduma tangu utoto. Amina. Karibu.
Yeye ni mshirika wa hapa. Kwa hiyo walimu wa watoto mumeongezewa kipawa. Haleluya! Mshangilie Yesu tena kwa makofi. Siku ya leo pia tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana, na tumetembelewa na mtumishi wa Bwana, na amekuwa mzee wetu wa kanisa hapa kwa muda mrefu, mzee kiongozi, na Bwana amempa neema tena. Tulipogawanya seksheni, yeye yuko seksheni inaitwa Forest, na kule Forest wamempa cheo cha utunza hazina wa section. Lakini pia tunashukuru Mungu amemjalia neema, amemaliza masomo yake ya degree ya theolojia na yuko kule Lukuyu. Kwa hiyo tunafurahia Mungu sana. Aliposikia kile ambacho Mungu ametenda hapa, akasema siwezi kunyamaza kwa matendo makuu ambayo Bwana amefanya. Akasema nataka nije niwasalimie, na mimi nikamwambia Bwana, huishi kusalimia, utaishia kusema na kanisa la Bwana. Naomba nimlete kwenu mchungaji wetu na mzee wetu Malinga wakati anakuja hapa.
Asante. Asante mwangalizi. Sasa kwangu huyu ni askofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni askofu. Mpaka hapo mimi naona huyu ni askofu. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalizi manake ni askofu, kama maneno mengine tu. Kama sema mtu mwangalizi manake ni askofu. Baba Mungu akubariki sana kwa kunikaribisha mchungaji kiongozi pamoja na mchungaji msaidizi na mama mchungaji, Mama Mwaikonge. Haleluya. Mungu akubariki mama. Nimefurahi kumuona mwinjilisti wetu wa taifa na mwinjilisti wetu wa kimataifa. Huyu hapa. Wengine wote anafanya tu, hawajawahi kusomea. Huyu kapiga shule. Hamna kubabaisha, anapiga injili ya ukweli ya Roho Mtakatifu na shule juu. Leta mkono mama. Leta mkono. Barikiwe sana. Asante kwa kutuombea jamani, tumepita mashule huko. Namshukuru Mungu tumefanikiwa kumaliza. Kweli shule za uzeeni nazo ngumu, lakini Mungu ni mwema. Tumemaliza sasa, tuko kazini na mama yangu huyu naye alikwenda amerudi. Kabla ya yote lakini nimshukuru Mungu sana sana sana. Jamani, nyota tumeiona toka huko, tukaona twende kule kule, tukaona hii nyota ilikotoka. Nilikuwa nimetoka hapo kama vile naenda kama uani uani hivi, lakini nilikuwa naangalia hapo. Nilikuwa naangalia, siwezi kusema vizuri kitu ambacho sijakiona sawa sawa. Nimepita hapo, nimekicheki hapo, kwa kweli moyo umetulia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimshukuru pia, niwashukuru wale wote wanaohusika na, kabla sijaanza mengine, hawa wanaoshughulika na hivi viona mbali hawa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilipochukua WhatsApp, kwenye WhatsApp yangu nikaangalia, nikaona kitu kinaingia hapa Jumapili. Haleluya. Moyo ulikubali, nikasema jamani, Mungu awabariki vijana wangu. Kazi yenu mnaofanya ni njema sana. Yaani nyie hii Moria TV hii mnatakiwa muiinue. Yaani ukichukua simu yako kwanza tafuta Moria, TAG Moria. Ukiipata pale, angalia kuna sehemu imeandikwa follow. Ibonyeze pale. Yaani hapo maana yake unataka kila inapotokea kitu kikufikie. Kinachofuata kuna neno limeandika like. Lile neno limeandikwa like, bonyeza na lenyewe.
Ukilibonyeza hilo, halafu chini pale imeandikwa share. Lile share lile ukilibonyeza lile inaitwa share. Ukilibonyeza tunapata taarifa wote. Yaani kanisa letu liko wazi huko, yaani tunapata mafundisho full. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza bwana mdogo, nataka kwanza 5,000, 5,000 kunywa soda. Haleluya. Alafu 5,000 nyingine nunulia kifurushi. Barikiwe sana. Yaani huyu bwana amenifurahisha sana. Yaani nyinyi hapa mnafanya kwa siri, mimi niko na hata nipo kwa chuoni hapa nafikiri mkihubiri mimi niko kwenye nani, tumeshatoka sasa naangalia tu yule Mwaikonge, yule ni mtumishi wa Mungu, mama Mtemasi, mama nani, yule mama nani. Yaani ni I say, ubarikiwe sana bwana. Usiache hiyo. Unatusaidia sana. Tunajifunza mengi kutoka kanisani kwenu. Lakini nirudi kwenye nyota iliyong'aa, nyota iliyonileta hapa. Mimi nisingekuja. Nyota hiyo. I say, mimi sikubali. Yaani hili gari limenigusa. Nililiacha kanisa hili lilikuwa na upendo kwa kawaida kwa watumishi wa Mungu. Yaani nililiacha nikasema sijui ataendeleaje baba yangu kule nimemwacha. Nakumbuka nilisema tunatoa nini? Kwa ng'ombe si. Nikasema tunaondoka au nakamua maziwa hapa si tunaondoka. Kumbe wanakuja. Bwana anawaleta watu kutoka juu. Wakaja wengi na Bwana ametenda makubwa. Kulikuwa na upendo. Sasa hivi Bwana sio upendo, mama mchungaji na mama mchungaji. Sio upendo, ni mahaba. Hii ni mahaba. Jamani, kanisa nyinyi mnaonyesha mapendo. Yaani mnawapenda watumishi wa Mungu mpaka imepitiliza, inaitwa mahaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa matendo yenu mnaonyesha. We gari kama hilo wewe wapi? Mimi nikaa sana TAG mimi gari kama ile wananunua vigari ni hivi ICT, wananunua sijui Suzuki vido nini hivi, sijui wananunua vini. Mimi naviona kwenye TV hata juzi juzi wengine amenunua ni hivi vya kawaida hivi vinavyouzwa kwa mafungu ya nyanya. Yaani kuna vigari vinauzwa kwenye mafungu ya nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hivi. Harrier is not normal. It is written that is the headroom and the leg room and the wide and the stronger and the Harrier, manake inakimbia kuliko kawaida. Mnabeza gari zuri. Yaani hili gari naambiwa ni kilomita 6, no, lita moja, kilomita 16.7. Kilomita hii, yani lita moja, ukiweka lita moja kale unakwenda kilomita 16.7. Kilomita 100 maana yake unatumia lita 16.7. Yaani kilomita 100. Si. No, kilomita 100 ni lita 6.7. Kilomita 100. Wakati mimi la kwangu lile, yeah, mara mbili yake. Linalamba kama ni kuweka lita moja, hiyo ni ya kuwashia tu. Linawaka tu pale. Ila alianza kutembea. Lakini Mungu awabariki WWK. Ya. Ya. Mie yani namshukuru Mungu sana. Mnanunua, mnatafuta vitu vya maana. Mnatafuta vitu vizuri. Yaani sijui nani aliwafundisha. Nilipokuwa chuoni kuna jamaa mmoja alisema, bwana mimi nataka gari lako hilo unipe mimi, analima sehemu moja inaitwa Hombolo Dodoma nje kidogo. Tubadilishane na Harrier. Nikasema sasa hivi. Sasa hivi unahitaji sasa hivi? Akasema sawa nahitaji sasa hivi. Alipoenda kule nyumbani kwake akasema wengine wakasema Harrier sijui nini. Akakataa. Moyo uliniuma. Maana ningebadilisha kule kule wangeshangaa nimekuja na Harrier nyumbani.
Hali ya bwana, the modern car ni ya executive, ni ya heshima. Yaani hii hali yenyewe mnaielewa. Mimi nimetoka nimeiangalia hapa jamani. Yaani hali ya sio magari yale yanayouzwa mnadani kama yanakusanywa yanauzwa kama nyanya kwa pamoja jamani, kwa bei ya jumla laki milioni 6, milioni 5, milioni ngapi? Baba, mama, ili sio la milioni 2 3. Umeamua hilo, ile umeamua ili kuonyesha ni mahaba hili. Mmeamua kina mama. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Unajua mwingine usipojua unasema jamani, yaani umenunua kagari kadogo kadogo kadogo. Eti angenunua Costa, angenunua Noah. Noah anaenda wapi? Anaenda anataka kwenda Gairo, anataka kusafirisha watu kwenda Gairo. Noah ya nini? La nini hilo? Sijui gari la nini? La nini? Hii ndugu, kwanza Mbeya ukiamua baba, sipokuwa tu matrafiki atakusumbua, lakini Mbeya ukiamua saa 6 mbali huko pale Mbeya mjini. Saa 8 nini Mwakaleli kule mnaenda kwende kumitu kabisa. Saa 8 saa 9 nyumbani. Kati kati kule nyumbani Mwakaleli ndani. Hii ngoma inaingia na unarudi haipati joto, yenyewe inaunguruma kama mashine. Jamani akina mama, hivi nani aliwafundisha haya? Aliyewajulisha kununua gari nzuri ni nani? Haleluya. Kwa nini sema ni mahaba haya? Yaani sio upendo wa kawaida, haya inaitwa ni mahaba. Yaani mnampenda baba na mama mpaka mnajisikia raha kwamba tutauza tulicho nacho, tutanyanyua ili mradi baba yetu. Ni watu wenyewe. Mungu awabariki. Wazee wa kanisa. Hivi wazee wa kanisa leo sijawaona leo. Wameenda wapi? Hebu njoo bwana nani, kwa kweli mawazo ya kina mama pia yana misingi. Haya mawe haya inaitwa mawe ya pembeni haya. Hayaonekani sana lakini mawe. Kuna wazee wa kanisa hawa. Jamani, Mungu awabariki sana. Kwa kweli niliwaacha hawa watu nikasema naondoka mwenzenu, lakini naiona kazi yenu. Maana yake yale mnaofundisha yanaonekana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Hebu wote tusimame watu wa Mungu kwanza. Hii nyota kwanza, hebu tusimame wote. Mimi nataka hii nyota kwanza. Yaani mkitoka hapa chukueni masimu yenu yale, mwende Moria TAG. TAG Moria imeandikwa hivi. TAG Moria. Alafu tafuteni kwenye hiyo nyota hapo. Mkiona pale mnapokea hilo gari na nini, bonyezeni follow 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 follow, like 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 like, share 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 share. The whole country will know that you have done something in your church. Tutajua, watu watatambua effort zenu. Hii ni damu yenu, hii ni nguvu yenu, hii ni uweza wenu, mmetenda kwa jina la Bwana, na Bwana awabariki kwa jina la Yesu. Mshike mwenzako yeyote, mwambie asante kwa kazi nzuri. Mshike yeyote, mshike yeyote, mshike, mwambie Bwana umefanya kazi. Usimwachie kwanza. Mimi nakwenda kuomba, mimi naenda kuomba. Imeandikwa kwa mkono wa Paulo miujiza mingi ilifanyika kupita kawaida. Kwa mkono wako naomba sasa niombe umbariki huyo ndugu aliyenunua, aliyefanya, aliyesema. Wengine wameombea, wengine wamenunua, wengine wametoa mawazo, wengine wamefurahi, wengine wameshangilia. Hebu mwambie Mungu wa mbingu na nchi atumie mkono huu, maana imeandikwa kwa mkono wa Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume miujiza mingi ilitendeka kupita kawaida, na kwa mikono yenu unayemshika huyo mtu, Bwana atende muujiza kupita kawaida. Naomba niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu mwenye nguvu, uliye mwaminifu, Yehova Mungu uliyetuleta katika dunia hii, tunapita katika dunia hii yetu inayopita hii Bwana, tunapita kama kivuli, lakini kumbukumbu zetu zinadumu katika dunia hii. Yehova, asante kwa ajili ya sadaka ya watumishi wako Bwana. Wametuhudumia kama watumishi wako, wametuhudumia Mungu wa mbinguni, Wametusaidia tunapopita duniani, umetuweka kwenye kazi hizi, lakini watumishi wako hawa walioko mbele, wengine walikopa, wengine hawakula, wengine waliahirisha shughuli zao, wengine waliingia kwenye shida ngumu ili wapate fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu kununua gari hili. Katika jina la Yesu, kwa sadaka hii ninaahirisha kifo kwa jina la Yesu, maana Mungu umesema mauti na uzima vi katika uwezo wa kinywa changu, na mimi naupenda huo, ninakula matunda yake, na mimi natamka uzima, ninafunga mauti. Nasema kwa sadaka hii, kwa jina la Yesu, ninatamka kifo, kifo ninaahirisha kwa jina la Yesu, kwa ajili ya watu hawa waliofanya kitu. Ninaahirisha kwa jina la Yesu magonjwa yote yanayovizia watu wako, ninayaahirisha na kuyafuta katika jina la Yesu. Maana Mungu umenipa amri, umenipa nguvu ya kutamka, nami kwa jina la Yesu ninatamka baraka, ninatamka uzima, ninatamka uweza katika jina la Yesu. Kila atakachoomba mtume wako, kwa sababu ya sadaka hii, kwa sababu ya sadaka hii, umesema pesa ni damu ya mtu, pesa ni uzima wa mtu. Kwa kuwa alitoa, kwa jina la Yesu ninatamka, kwa jina la Yesu ninatamka, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hujawahi kuwa dhalimu, hujawahi kuwa dhalimu. Wahudumie watu wako hawa waliofanya kitu kikubwa namna hii. Asante Mungu, mimi sijawahi, mimi sijawahi, mimi sijawahi kuona kitu kizito kama hiki. Mimi sijawahi, lakini watu wako kwa hiari ya mioyo yao wamesema hatutanunua ili mradi tumenunua, hatutakununulia ili mradi tumenunua. Tunasema tumejiandaa, tunataka tufanye kitu ambacho Bwana dunia itaona tumefanya kitu, na Mungu wa mbinguni utatubariki. Wamefanya sasa Bwana, wamefanya Bwana, katika jina la Yesu ninaamrisha nguvu za giza, utendaji wote wa ibilisi, kazi za kuzimu, kazi za mizimu, utendaji wote wa nguvu za ule mwovu shetani ninaziangusha kwa jina la Yesu. Wanaofanya biashara na kula hasara, natangaza faida kuanzia leo. Wale wanaofanya shughuli zao na bado kibali hakijapatikana, wakawa una vibali kwenye ofisi zao, wapandishwe vyeo, wapandishwe kwa jina la Yesu. Sadaka hii itanena siku hata siku, kama sadaka ya Abili inanena, ingawa alishakufa miaka hiyo, ingali kinena hata sasa. Na hii itamke, wao watapita, lakini sadaka hii itamke juu ya future yao na uzao wao. Uzao wao wabarikiwe. Ubarikiwe Bwana, ubarikiwe Bwana, bariki uzao wao katika jina Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Bwana kwa jina la Yesu. Wazungu wamesema miracle. This is miracle. Huu ni muujiza. Maana sijaona kwa akili zangu mimi, sijaona mwenye uwezo wa kununua hiyo gari. Ninavyowaona ninyi hapa, sijaona. Hakuna mwenye uwezo wa kununua hiyo gari. Hakuna. Ninyi hapo nyinyi hamwezi, lakini yupo nyuma yao. Bwana majeshi alikuwa pamoja nanyi. Naomba mnamuona Mungu akihudumia nyumba ya mtumishi wa Mungu. Bwana awabariki katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Haleluya. Amen. Nikitoka hapa tamani tu niingie mara moja humo, dakika moja tu nitembee nimenyosha miguu. Yaani dakika tu humo ndani. Lo. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Ni kweli. Mungu tunamshukuru sana. Naomba sasa tuchukue neno la Mungu. Kwa maneno ya Mungu ya muda mfupi tu. Ya muda mfupi tu. Yaani mimi kilichonileta ni nyota tu. Hii nyota hii, nyota ya mashariki. Wakaja kutoka mbali. Na mimi nimeiona hii nyota. Naomba hii nyota hii iendelee kung'aa. Kung'aa kwa jina la Yesu. Kama inavyong'aa na maisha yenu lazima yang'ae. Kama inavyong'aa lazima na biashara zenu zing'ae kwa jina la Yesu. Na watoto wenu wang'ae. Mweze kununua kitu kizuri na mnafu maisha yenu yawe duni. Hakuna. Viongozi wote wa kina mama, Mungu awape maono. Amewapa maono.
Vizuri mbinguni, lakini na mama amenifurahisha. Sasa kwenye Biblia yetu naomba tusue leo niwasomee neno la Mungu tena. Nasema tusichoke kutenda mema. Haleluya. Tusichoke. Mimi nimekuja kuwatia moyo leo. Tusichoke kutenda mema. Yaani tulianza, yaani akina mama hawa wana bidii. Mimi ninawaelewa. Yaani nashindwa hata nianze kuhubiri au niendelee kusema. Mwaka ule tuliponunua kigari chetu hapa, tulibabaika we, tukakwama. Kanisa zima, sio wamama, kanisa zima. Milioni 6 sijui kale kagari. 7. Tulihangaika. Lakini tukasema turudi kwa kina mama, wakatukopesha kama sio milioni 2, milioni na kidogo. Wakatupa hiyo gari unayoona hiyo nyeusi, wakatuongezea kanisa zima. Safari wakasema, nyie wanaume tulieni kwanza pembeni tuanze kazi yetu. Kwa kweli kazi tumeiona. Ingawa na wanaume tupo tulikuwa tuna humo humo, lakini tunaangalia wanaume na wamama wenyewe waliojitoa kifua mbele. Kwa kweli imefanya kazi kubwa. Unaona gari lile jeusi ni kubwa kwa umbo, lakini hiki kidogo yani kizuri, executive beautiful, linaingia, yani bei zake kama haliingii mara tatu mara nne, yani ununue yale meusi matatu manne ndio nakapata kadogo. Piga makofi kwa Bwana. Aka kadogo aka 4 or 3 times, it might be 4 times ndio unapata bei ya hili kale kama milioni 7, ukizidisha mara 4 milioni 20 na ngapi? 28. Bado huenda bado hii naiona bado kitu mpya. Haleluya. 4 times, yani tukatiwa tuna vigari vyeusi vyeusi vinne tumeviweka hapa, lakini tumetupa huko tukakachukua kamoja executive. Ukikaa mle ndani, yani hata barabara iwe namna gani, wewe ni kunesa tu hii. Haleluya. Mchungaji, itabidi hiyo ni lazima tu nipande na mimi. Haiwezekani nikuachie moja kwa moja. Sema mimi nitapanda tu. Basi tusome kwenye kitabu cha Galatia 6 mstari wa 9. Galatia 9 mstari wa 6 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Hili neno ambalo ni kichwa chetu cha masomo yetu hapa ni kwamba tusichoke. Kuna vitu vingi vitakufanya uchoke na upumzike. Usipoangalia sema sasa hivi tumefanya hiki basi naona kwa kweli Mungu ametujalia kwa kweli, sasa hivi tupumzike kwa kweli. Tupumzike. Mimi nakutia moyo ndugu, usipumzike maadamu Bwana hajarudi. Endelea kushindania, maana kule neno la Mungu linasema kuna wengine watakuwa kama vijinga, wengine kama kitaa, kitaa kimezima, kama kitaa hiki, wengine atakuwa kama vile tube light inang'aa sana. Tafuta, maana anasema huko ndiko kwenye hukumu, hukumu ya watakatifu. Kila mtu atakaa kwa grade yake. Kwa hiyo usichoke kutenda mema kwa jina la Yesu. Bwana tusaidie. Bwana kupe neema. Bwana kupe uwezo kukumbuka kwamba nitaendelea mbele, nitaendelea mbele, mimi sitakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi naongea hivi kwa sababu hata mimi mwenyewe siridhiki kwamba nimefanya hiki basi. Ukija pale kanisani kwangu bado ninahangaika, yani nahangaika hivyo hivyo. Yaani mbona unatumia hela nyingi? Natumia hela nyingi, kwani niache hapo mbinguni nikafanya nini? Natumia hela nyingi, natumia hiki, natumia hiki, natumia hiki. Ndio maana tunaona kikanisa kinaenda ingawa kiko hivyo hivyo cha ovyo ovyo, lakini kinaenda enda hivyo hivyo. Hatuchoki kutenda.
Yesu asifiwe sana. Unajua mtu akichoka anapumzika, na ukipumzika ni tabu, ni hatari kuwa na muda wa kupumzika katika kumtumikia Mungu. Hata shetani anatambua kwamba ukichoka wewe unapumzika. Ukipumzika shetani anakuvizia, anakuua. Kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura 17 mstari wa kwanza na wa pili, ngoja nisome pale. Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili. Samueli wa pili sura ya 17 na mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema: zaidi ya hayo, Ahithofeli akamwambia Absalomu, niache nichague watu 12,000, nami nitaondoka na kumtafuta Daudi usiku huu, nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake. Daudi alikuwa shujaa, Daudi alikuwa jemedari. Hakuna kitu tangu utoto wake kilichomshinda. Alianza kuchunga, akapambana na dubu, akapambana na simba, sio kwa silaha, anamkamata, anampasua, anamvunja taya lake, anamuua. Akamaliza pale mambo ya msituni, akaja kupambana na Goliath ana kwa ana, akawa mshindi. Na baada ya pale amekuwa kiongozi wa majeshi. Kila aliyosimamia jeshi alishinda. Hakuna mfalme aliyeshindana na Waisraeli akashinda, isipokuwa Daudi. Alikuwa ni uweza na nguvu na mamlaka, lakini kuna siku alikuwa anachoka. Ukichoka unatafuta matatizo na ufe mapema. Absalomu huyu mtu Absalomu mtoto wake alikuwa amegombana naye, alikuwa ametofautiana naye, akawa anatafuta kumuua. Akamwambia Ahithofeli ambaye alikuwa mshauri mkubwa wa Daudi na mshauri mkubwa wa Absalomu. Akasema, bwana, nataka nimuue baba. Akasema, baba yako ni shujaa, baba yako ni jemedari, baba yako ni katili, atakuua tu, hutaweza kumuua. Hutaweza kumuua Daudi wewe Absalomu. Piga ua, humuui kwa sababu ni shujaa, ana nguvu, lakini najua udhaifu wake. Akichoka, akilala, unampiga, yani unamuokota kama kuku wa kisasa. Kuku wa kisasa huwa watu kumfukuza, huwa tumfukuza. Ukimwendea tu analala chini, unamkamata. Wanaweza kuja nyumbani kwako kwenye zizi la kuku wa kienyeji ule wa kisasa, wakasomba wakaweka mpaka kwenye matenga mpaka juu, yaani wanatembea huko wanaanguka hivi, huwa hawapigagi kelele, hawana nguvu hiyo. Sio wa kisasa, sio wa kienyeji. Kienyeji huwezi kumkamata, lakini akilala Daudi unamkamata, unampiga. Naye akamwambia, subiri baba yako atakapokuwa amelala, hapo nitachukua watu, nitamvamia yeye, nitamtishia, nitampiga, kwa sababu atakuwa amechoka. Nataka nikwambie, usichoke. Kazi ya Mungu ukichoka umetafuta matatizo. Kazi ya Mungu ukichoka umetafuta matatizo. Maana kila kitu umechoka. Ulikuwa unakuja kwenye ibada, ulikuwa unakuja unahudhuria ibada zote, ulikuwa unafanya vitu vingi, ulikuwa unaimba kwaya, ulikuwa unafanya, lakini sasa umechoka. Umesema mimi nimeimba sana, sadaka nimetoa sana, mafungu ya 10 nimetoa, michango ndio usiseme. Mimi kwa kweli sasa hivi napumzika. Ndugu yangu, usipumzike, maana utakufa. Shetani anasubiri siku ya kuchoka kwako ya kuue. Shetani anataka ufike mahali uzubae. Ukiwa mjanja mjanja, unaimba kwaya, unatoa mafungu ya 10, unatoa na sadaka, unakuja kwenye ibada zote, unafanya. Shetani huwa anakaa mbali, anasema huyu simuwezi kabisa, wewe ngoja aendelee kwanza. Baada ya muda ukifika kanisani kwanza Sogeeni mbele, wanaambia bwana tumesogea sana mbele. Tulishakaa mpaka madhabahuni, hii inakaa huko. Uji umechoka, hutaki tena. Shetani anasema sasa ndio wakati wangu wa huyu. Na watu wa namna hiyo ni wabaya kweli kweli. Watu waliochoka namna hiyo ni wabaya. Ni watu wa namna hiyo, ni kila wakati ni watu ambao sio wa kushauriwa. Ukimshauri chochote mkali. Absalomu akasema Bwana nisaidie. Lakini Ahithofeli alisema mimi babako kwa kuwa namfahamu, subiri alale, subiri achoke, akichoka tunamuua. Shetani anasubiri uchoke. Kwa mnaimba kwaya hapa sasa hivi huonekani. Kiumbele mimi si kwaya mimi. Toka wakati wa Daudi 1990 na ngapi ile nimeimba toka Daudi, akaja mwalimu nani kaimba. Sasa hivi of course sasa hivi kwa mtu mzima. Mzima kwa Yesu. Wewe lala, utakutana na shetani uso kwa uso. Maana zamani alikushinda, ulikuwa na bidii. Lakini sasa wewe unajifanya umechoka, huwezi kufanya chochote kanisani, wewe ni wa kuangalia. Unajua kuna tofauti kati ya kusali na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Muda hautoshi, ningewaambia hapa kusali na kuabudu ni tofauti. Kusali unafika unakaa nyuma kule, ufanye chochote, ukisema simama, kwa kweli tumesimama sana. Nyanyua kiongozi wa kwaya, punga mikono kwa Bwana, punga mikono kwa Bwana. Wewe hata kufanya hivyo unashindwa, umekaa tu. Tumenyanyua sana mikono hii sana sana sana, umekaa tu. Wewe ni kuangalia kwaya tu pale mbele, yule amevaa vizuri, yule amebana nguo, yule kafanya nini, yule amekatika, yule. Yaani wewe kazi yako ni kuleta mashida shida tu. Umekaa kwenye kiti umepigiliwa, fikiri umepigiliwa msumari. Ujue wewe umekuja kusali. Ukitoka mbio ulikuwa wapi? Nilikuwa kusali. Hiyo ndio kusali. Kuabudu ndugu, kila kitu kinachofanyika humu ndani umo, wakaanza kucheza na wewe umo pale pale unacheza. Ukianza kutoa sadaka umo mbele, wakianza kufanya ni umo kwenye kwaya umo, wewe unafanya, yani hiyo ndio inaitwa kuabudu. Tunamuuliza naabudu wapi? Naabudu Moria. Lakini wewe unayekaa nasali Moria. Maana wewe ni mwangaliaji, kama unaangalia TV, tena TV yenyewe unaangalia labda movie. Lakini waangaliaji wa mpira wa miguu na kuambia ukikaa jirani anaweza kukupiga teke. Ai, anataka, ai. Yule sio mwangaliaji yule, yule ni anaabudu mpira. Huyu yani ukikaa mbele hivi, jamani, amekosaje jamani, jamani, anajipiga. Jamani, kwa nini amefanya hivi? Huyo, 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 yani unamwangalia huyu, huyu anaabudu mpira. Lakini mwangaliaji afungwe asifungwe, unamuuliza vipi, unasema si mpira tu. Unajua wewe mwangaliaji wa mpira. Na wenye ibada humu kuna waangaliaji, kuna watu wa kusali, hawasimami, hawapigi makofi, hawatoi sadaka, wenyewe wanafika waonekane kwenye faili la mzee kwamba tulimuona ametoka, tulimuona anatoka. Hata ukikaa mwaka mzima hajulikani hata jina lake, hajulikani. Sema yule anakaaga mahali fulani, ye siku zote kiti chake kile kile. Ninashauri kwa jina la Yesu, uwe mtu wa kuabudu, sio wa kusali. Acha kusali, kusali achana, abudu. Wenzao wanacheza, cheza nao. Wenzao wanachangia nini, changia nao. Wenzao wanafanya, amka nao. Yaani wewe siku zote wewe ni mtu wa kuabudu, unaabudu Moria, sio unasali Moria. Wanaosali mimi nawajua, hata pale kwangu wapo. Yaani wanatoa macho tu. Yule mtoto mchungaji angalie sana, kuna watu wanabana sana nguo hapa, wanavaa, yani mimi naona yani afu anakatika, yani yeye ni kusema sema tu na kufanya chochote. Samahani, lakini tumeanza muda mrefu. Ndio maana sisi tunalifahamu kanisa lilikotoka. Sisi tunalifahamu kanisa lote. Ndugu yangu, nakushauri abudu, hangaika na watu wenzio wanacheza na wewe uko ndani, umetoka na jasho umo ndani, wenzio wanafagia na wewe unafagia umo ndani, wewe wenzio wanafanya nini na wewe una kitu unafanya, wewe unaabudu pamoja na watu wa kanisa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wakichoka wanakaa kule, hao ndio waliochoka. Na nikwambia katika kitabu kingine, muda tena hautoshi sana, kitabu kingine Cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa kwanza mpaka wa 10, lakini mstari wa kwanza na wa pili. Yesu yani shetani hamuogopi hata Yesu. Hata Yesu hamuogopi shetani huyu. Pamoja na shida yake anajua Yesu ni kiboko, lakini bado walimfuata Yesu. Sura ya 4 na mstari wa, nitasoma tu mstari wa kwanza na wa pili kwa sababu ya muda. Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Neno la Mungu alisema mwisho akaona njaa. Maana yake ni nini? Shetani alikuwa anamuona Yesu siku ya kwanza kufunga. Shetani alikaa mbali sana, maana yake Yesu alikuwa moto. Siku ya pili alikuwa moto, siku ya tatu alikuwa moto. Yesu anatembea kwenye milima na ameganga mara, ana nguvu za Mungu, anapandisha. Siku ya 20 bado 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 huyu mtumishi wa Mungu, huyu Mungu wetu ambaye ni Yesu Kristo anatembea, anasema huyu simsogeleza. Siku ya 30 Yesu anaanza kupunguza punguza na njaa imeanza na yeye anasogea. Siku ya 38 na 9 na 7 na ngapi, Yesu yuko hoi, akaja. Samahani, na kuona umechoka, naona umechoka na njaa. Jiwe hili ukiligeuza linakuwa mkate, hebu fanya biashara. Yesu alikuwa anajua maneno, akamjibu, akamchukua tena katika hali ya udhaifu huo, akampeleka juu ya jengo kubwa hekalu, akamwonyesha mimi, akamwambia wewe jitupe hapa, amesema Bwana atakukua. Na Yesu akamjibu, usimjaribu Bwana Mungu wako. Akamwacha, akamnyanyua kwenda kilimani juu, akamwonyesha miliki za dunia yote, akamwambia ukinisujudu nakupa vyote. Sio alimwambia hayo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu na nne, Yesu akiwa na nguvu. Shetani ana akili, anakusubiri wewe unayechangamka, wewe kuna siku zako. Wewe unayechangamka na kuona hapa unaimba mpaka unatikisa kifua, kuna siku zako. Imeandikwa, imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana katika siku ya uovu, na mkisha kutimiza haya yote, kisha kusimama kwa jina la Yesu. Haleluya! Vaeni silaha zote za Mungu ili siku ya uovu, siku ya shida. Katika kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 13 amesema, kwa sababu hiyo vaeni silaha zote za Mungu. Kuna siku za uovu, siku za uchovu, siku za kushindwa kuendelea. Ukimkuta mtu aliyechoka ni tabu. Ukimkuta mtu aliyechoka mnaye kanisani ni shida. Mnafanya kizuri, yeye anafanya kibaya. Yaani watu bwana, mimi nikwambie, watu ambao wamechoka ni shida. Watu wamejitoa walivyojitoa, wamenunua nyota yangu na mimi naitwa nyota hii. Iko gari gani hiyo? Wewe. Hiyo ndio gari hiyo. We, ndio gari yenyewe hiyo.